Licha ya ushindi mnono wa Ureno dhidi ya Switzerland, lakini stori zilikuwa ni nyingi sana kwenye mitandao. Kwa nini Cristiano Ronaldo aliwekwa bench? Tunafahamu ni moja kati ya wachezaji ambao wanaaminika sana na wenye uwezo mkubwa na wapo kwenye game kwa kipindi kirefu sasa. Kwa kukosa kwenye mechi huenda iliwagusa watu wengi ambao ni mashabiki zake, lakini pia hata watu wengi ambao wanaifuatilia Ureno, na ukizingatia pia hata yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusiana yeye baada ya kufanya interview na interview hiyo kuzua maneno mengi sana kwenye mitandao. Lakini watu wengine bwana wanajiuliza kwa ukubwa wa Cristiano Ronaldo na kwa kile alichoifanyia timu ya Ureno, lakini pia alichokifanyia kwenye mpira, kwa nini wanamweka kando hivyo na kwa nini anawekwa benchi wakati ni mtu muhimu sana kwenye mechi hiyo, haswa ikiwa ni kombe la dunia. Sasa dada yake na Cristiano Ronaldo huyo anaitwa Elma Aveiro amefunguka kupitia ukurasa wake wa Insta story kwa kumsema kocha Fernando Santos, huku akidai kuwa hajajua kwa nini alimweka bench Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 licha ya Ureno kupata ushindi mnono wa goli 6-1 dhidi ya timu hiyo ya Switzerland. Na moja kati ya wachezaji ambao wanafahamika kwa jina la Ramson alipiga hat-trick, yani alifunga magoli matatu. Kwa hiyo inaonesha hii mashabiki wengi wa Cristiano Ronaldo hawajaipenda, lakini pia kupitia ukurasa wa Insta story dada yake na Cristiano Ronaldo kafunguka haya. Wacha nikusome kile ambacho amekiandika. Sawa, Ronaldo hatacheza milele, bahati mbaya hafungi magoli, sasa ni mzee, Ureno haimuhitaji tena Ronaldo, ameandika Elma Aveiro kupitia ukurasa wake wa Insta story. Sasa hii imewagusa mashabiki wengi, lakini imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao huko. Kwa nini Cristiano Ronaldo hakuanza na aliwekwa bench? Kama ulikuwa unafuatilia mechi hiyo dhidi ya Switzerland pamoja na Ureno, basi hiki ambacho nakiongea hapo utakuwa unakielewa vizuri kabisa. Hebu niachie comment yako hapo, utakometisha. Mpaka wakati mwingine, sasa kisasa zaidi.